Mfalme Zumaridi, namshukuru Mungu wa Zumaridi kwa siku ya leo njema kabisa iliyompendeza Mungu. Leo tuko tuna ibada kanisani ya kumsifu Mungu. Tuko tuna ratiba ya wiki nzima ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametutendea kupitia hii sherehe. Hii sherehe ambayo imepitika mahali hapa ilikuwa ni sherehe kubwa ambayo Mungu kuna vitu ambavyo ametutendea sisi wanadamu. Kwa hiyo sasa na sisi tukaona kwamba hatuna cha kumlipa Mungu, bali tumrudishie sifa na utukufu ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo wiki yote imekuwa ni wiki ambayo ya kumshukuru Mungu kwa yale matendo makubwa ambayo ametutendea kupitia sherehe, ametuwezesha. Tumetumia gharama kubwa, hatujakwama, sherehe tumeenda vizuri, utukufu wa Mungu tuliuona, mamlaka ya Mungu tuliyaona. Naamini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametuwekea kupitia sherehe hiyo. Kwa hiyo kupitia ile sherehe, jinsi Mungu alivyotutetea tukaimaliza vizuri bila mgogoro, utukufu wa Mungu ulikuwa mkubwa, maandamano yalikuwa mazuri. Tukabidi sasa turudishe shukrani mbele za Mungu, maana Mungu chakula chake ni sifa. Kwa tukaona kwamba turudishe shukrani, tumsifu Mungu. Tumeanza siku ya Jumatano wiki hii tumemsifu Mungu. Alhamisi ambayo ilikuwa ni jana tumemsifu Mungu. Leo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Pia tulikuwa tunamsifu Mungu. Lakini cha ajabu namshukuru sana Mungu kwa sababu hiki kitu kwa kweli hakijawahi kutokea. Na ni leo ndio mara ya kwanza hapo kanisani. Tumesifu vizuri tu, tumeanza na mtumishi wa Mungu ambaye mpiga kinanda, kaanza tu vizuri kupiga kinanda, lakini baada ya kufika katikati ya kupiga kinanda tukashangaa ameshuka mtumishi wa Mungu Sedekia aliyemaliza kazi roho yake. Na maana nikisema kwamba ameshuka Sedekia, mimi mkanishangaa. Roho ya Sedekia, yani Mungu akaiteremsha ndani ya mwili wa yule kaka ambaye ni Meshaki, ambaye ni mpiga kinanda. Sisi tukashangaa, tukabadilika. Tukashangaa tu anapiga kinanda mpaka anapiga magoti, yani kiasi kwamba hajawahi hata siku moja kupiga kinanda mpaka akapiga magoti, mpaka akapiga kinanda kwa kasi kubwa kiasi hicho. Tena akiwa amefumba macho, akiwa hajitambui, ufahamu wake haupo kwa mbali. Tukashangaa kwa kweli, inakuwaje leo mtu amepiga kinanda kiasi hiki? Kwa amepiga Sedekia kinanda Meshaki akiwa hayupo kabisa pale. Mtumishi wa Mungu Meshaki akiwa Mungu ameteremsha roho. Kwa hiyo pia ninamshukuru sana Mungu kwa sababu namshukuru Mungu kwa sababu sifa ya leo moja kwa moja nimepata uhakika mkubwa kama Mungu ameipokea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mtakatifu wake ameshuka. Pia akashuka mtakatifu mwingine ambaye anaongea Kihindi, sijui Kichina, sijui kinini, akaingia ndani ya mtumishi wa Mungu Dani. Naye pia yeye akawa anaimbisha kilugha cha mbinguni, yule kule akawa anapiga kinanda. Kwa hiyo yani yote hayo ni mambo ambayo ni ya ajabu ambayo kwa kweli ya hata mimi mwenyewe binafsi yananishangaza. Yule muimbishaji ameshukiwa na mtakatifu toka juu mbinguni, anaimbisha kilugha. Yule mpiga kinanda na yeye ameshukiwa na Sedekia ndani yake anapiga kinanda. Kwa kweli ni jambo ambalo hata mimi mwenyewe binafsi nimeshangaa sana, maana ni mara ya kwanza. Roho sawa kanisani zinashuka roho, zinatoa ujumbe Mungu alivyozituma, zinarudi mbinguni. Lakini hii ya kushuka kinanda, ya kushuka mtu anapiga kinanda akashukiwa na roho nyingine ikakaa ndani yake ikaanza kupiga kinanda, kisha ikamaliza kupiga kinanda, ile roho ikajitambulisha, tukamjua kama ni Sedekia. Akajitambulisha, akachukua maiki, akaimba wimbo wake pale mmoja kwa ufupi, akajitambulisha, mimi ni Sedekia, nimeshuka duniani kwa habari ya kufurahi na watu wa duniani. Umeona, ndio tukajua kwamba huyu ni Sedekia. Na baada ya hapo akatoka akarudi mbinguni, akarudi yule kijana, tumemuuliza, hata mimi sielewi. Nimepiga kinanda baadaye nikapoteza fahamu na sikujua nilikuwa wapi. Na sasa ndio narudi hapa naambia Sedekia alikuwa ndani yangu. Kwa hiyo mimi napenda tu kumshukuru Mungu hata kwa tukio hilo ambalo Mungu amelitenda kwa siku ya leo. Pia hata wewe mtazamaji, uliotazama Zumaridi TV, nikujulishe tu kwamba Mungu amerudi duniani. Karudi katuijia, na Mungu ni roho. Unaona? Anashusha roho za watakatifu zinaingia ndani ya miili ya wanadamu, kisha vinafanya matukio makubwa. Kwa kweli ni jambo la kumshangaa Mungu. Nawashukuru sana. Naamini kabisa kupitia hiki kitu hata nyinyi pia kuna kitu ambacho kitaingia ndani yenu. Mbarikiwe na Mungu wa Zumaridi.